Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na kushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante kwa wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena. Asante kwa wewe ambaye umeiona hii video kwa mara ya kwanza, umeiona hii channel kwa mara ya kwanza, na kukaribisha sana. Niende moja kwa moja kwenye ushauri ambao mwenzetu anahitaji kuupata kuhusiana na historia yake ya maisha. Ameshare na mimi, anasema yeye ni mwanaume mwenye umri wa karibia miaka 50 sasa hivi, ambaye anaishi nchi moja ughaibuni. Na jambo ambalo limemfanya aje kwangu kunishirikisha ni kwamba anaona aibu kurejea nchini Tanzania. Anaona aibu kwa sababu anaona ameshindwa kutumia fursa ya kuwepo kule kuweza kuboresha maisha yake. Anaona kwamba kuna makosa ambayo ameyafanya ambayo yamegharimu future yake. Anaona kama future yake imeshaharibika. Kwa hiyo hata kurudi huku Tanzania anaona aibu kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa namna ambavyo watamchukulia, kwa sababu tayari yani maisha yake huko aliko ughaibuni au kwenye nchi za wenzetu huko nchi za nje, kama hujui neno ughaibuni, ni kwamba anaona maisha tayari ameshayaharibu. Sasa niende moja kwa moja kwa namna ambavyo amenisimulia hii historia yake ya maisha. Anasema yeye amezaliwa na kukulia hapa Tanzania, amelelewa na wazazi wake wa Tanzania, akasoma vizuri, akaweza kufanikiwa kupata kazi nzuri katika mojawapo ya makampuni makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo akaanza kufanya kazi, akafanikiwa kuanzisha familia yake, akapata mke, akapata watoto. Lakini hapo katikati akajikuta kwamba amepata fursa ya kwenda kusoma masomo nje ya nchi, ambako ndiko aliko mpaka leo. Nasema tangu wakati ameondoka hapa Tanzania inakaribia miaka karibia 18 tangu ameondoka hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwenda kusoma, lilikuwa ni kwenda kujiendeleza kielimu ili atakaporudi basi aweze kufanikiwa kuadvance zaidi katika ile corporate ladder kwenye mambo ya kikazi. Kwa hiyo alifika huko. Sasa unajua unapokuwa international student lazima uanze kujishirikisha na vikazi vya hapa na pale kadiri masaa yanayokuruhusu ili uweze kujikimu, kwa sababu mwajiri wake hakumlipia kwa 100% masomo yake. Kwa hiyo akajikuta analazimika kufanya vibarua vya hapa na pale ili kuweza kukidhi mahitaji yake binafsi kama kulipa kodi, masuala ya chakula na kadhalika. Lakini anasema kosa ambalo alilifanya at some point akaona kwamba ni afadhali ajikite tu na kazi kuliko kumalizia hayo masomo, kwa sababu hayo masomo pia ilikuwa inamhitaji na yeye kuweza kuchangia kia asilimia fulani ya kulipia tuition fee ambayo kwa international student inakuwa ni gharama zaidi. Kwa hiyo baadaye akaona haoni umuhimu sana kuendelea na yale masomo ambayo ilikuwa ni masomo ya masters, akaamua kudrop ili aconcentrate zaidi katika kutafuta pesa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaweza kufahamu kwamba unapokuwa mwanafunzi ambaye sio mzaliwa wa nchi husika, unapokwenda kule unaitwa international student, na unapokuwa uko kwa visa ya mwanafunzi kuna kazi ambazo hutaweza kuzipata hata kama ungekuwa una PhD unaitwa doctor, hata kama ungekuwa profesa, lakini ile elimu yako peke yake haiwezi kukusaidia wewe ukaweza kuadvance kupata kazi za aina fulani zinazoendana na elimu yako kwa sababu tu ya aina ya visa ulionayo. Kwa hiyo huyu jamaa ikawa ndio hivyo, anapata kazi za vibarua vya kawaida vinavyohusiana, vinavyoendana na visa alionayo. Na wenzetu wameweka system madhubuti sana kwenye nchi zao ambazo hata watu wanao recruit wafanyakazi wanatakiwa kuzizingatia, na wasipozizingatia wanaadhibiwa kisheria. Kwa hiyo wanalazimika kuzizingatia katika utoaji wa ajira. Kwa hiyo automatically system inakutema kwenye baadhi ya kazi ambazo kwa kweli ndo ambazo zina mishahara mizuri zaidi na zile ambazo zinaweza kuendana na kisomo na elimu ulionayo.
Kwa akabaki akiendelea kufanya hizi kazi, na huku aliko, unajua pesa ya wenzetu thamani yake huwa inakuwa kubwa zaidi kuliko ile ya Tanzania, au kuliko shilingi. Kwa hiyo kile kitu kikubwa ambacho kilimshawishi kujikita sana kwenye kazi ni kwa kuona namna ile pesa ilivyo nzito unapoitafsiri kuja katika shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba akipambana kufanya kazi itamwezesha kuweza kupiga hatua za kimaendeleo kwa haraka zaidi. Lakini unfortunately, unapokuwa upo kule na matumizi ya kule, ile pesa unayoiona nyingi, lakini na matumizi yake kwa huko ni makubwa pia, yanaendana na uzito wa pesa yenyewe. Kwa hiyo kusema kwamba utaweza kufanya kazi kwa hizo kazi ndogo ndogo za kawaida, na nikisema kazi hizo ndogo ndogo ambazo zinaendana na student visa, akawa ananipa mifano, ni masuala ya usafi, kusafisha vyoo, kufanya usafi kwenye malls za shopping malls, kuna sehemu za kulelea wazee, kuna sehemu za kulelea wenzetu wenye matatizo ya afya ya akili, kuna kazi za namna hiyo za ulinzi. Hizo ndio kazi ambazo unakuta watu, kazi za kuserve hotelini kama waitress ama za kuosha vyombo au waiter, hivyo yani kazi zile ambazo hazihitaji skills sana za kwamba nimesoma nina degree, ndio hizo kwa student visa utakazoweza kuzipata, na ndio yeye ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo ameendelea hivyo, lakini sasa akajikuta anachosevu ni sawa na hakuna. Anapata kiasi kidogo sana cha kuweza tu kuitumia familia yake huku Tanzania kuweza kumudu na kukidhi mahitaji ya kawaida sana. Lakini yeye mwenyewe kusema anaweza akasevu kiasi cha kueleweka, cha kusema hata sasa nimesevu, nimetosheka, acha nirudi Tanzania nikaendelee na shughuli zangu, inashindikana. Kumbuka hapa sasa alipofika miaka mingi imeenda, kiasi kwamba hii ajira huku tena imeshapotea. Umeshaona sasa huyu mtu hayuko pamoja na sisi tena. Kwa hiyo ajira yake iliyokuwepo huku ambayo ndio ilimfanya akaweza kupata nafasi ya kwenda kusoma inakuwa ikawa imepotea. Kwa hiyo ikabidi ikawa hana namna nyingine zaidi ya kuendelea kupambana, kupambana, kupambana. Sasa baada ya miaka mingi sana ya kupambana na kuto kupata fursa, kwa sababu unajua unapokuwa huko huko, nasema wewe sio raia, unakuwa uko limited kwa mambo ambayo unaweza ukayafanikisha. Yaani haki za mzawa na haki za mtu ambaye sio mzawa haziendani. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ukianzia za ajira ambazo hakuweza kufanikiwa kuzipata kwa kulingana na elimu yake, na ndio ikampelekea kuendelea kufanya kazi hizi za kawaida kawaida, kuweza tu kupata mahitaji ya kulipa rent, ya kupata chakula na hivyo. Kwa hiyo anasema sasa kilichomleta kwangu ni kwamba baada ya miaka hii 18 kupita, anasema anatamani sana kurudi Tanzania kwa sababu haoni future tena ya kuendelea kuishi huko. Makaratasi hana, anaishi kwa kificho, anahangaika, haoni savings zozote za maana ambazo amefanikiwa kuzisevu. Akijaribu kufuatilia marafiki zake, watu waliosoma nao, ndugu zake ambao ni warika sawa, anaona wamepiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo kuliko yeye. Akijitizama kiukweli, anasema sina chochote cha maana, sina chochote cha maana zaidi ya hela kidogo ya matumizi ya kawaida. Yaani nikisema nirudi Tanzania, hata nikae miezi mitatu nikawa kwamba nina savings ya kuniwezesha kuishi Tanzania kwa miezi mitatu, sina. Kwa hiyo anasema kwanza amejawa na aibu kwamba amepoteza miaka yote hii afu hakuna kitu cha maana. Na unajua sisi tunapokuwa tuko huku Tanzania tunathamini sana ndugu zetu ambao wanakuwa wako nchi za nje, na tunakuwa tuna matarajio makubwa sana juu yao kwamba wanapaswa kuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko hata sisi. Kwa hiyo huo mtazamo pia na yeye ndio unaompa pressure kusema huku hakuna ninachokifanya, natamani kurudi Tanzania, lakini narudi vipi? Ukizingatia mitazamo ya watu ikiwemo ndugu jamaa na marafiki kuhusu sisi tunaokwenda huko ng'ambo na hali halisi ya maisha yangu. Ananiambia nashindwa kufanya huu uamuzi, naona aibu, Naona nimepoteza mwelekeo wa maisha na kwa kweli sijui nini cha kufanya. Kuendelea kukaa huku ughaibuni sitaki, lakini kurudi nyumbani Tanzania naona aibu ya ajabu kwa namna ambavyo nimeharibu maisha yangu, nimeharibu future yangu, na sijui hata nitakapofika Tanzania kwa umri huu nitaweza kuajirika au nitapigika zaidi kuliko hata nilivyopigika huku. Kwa hiyo niko kwenye hiyo dilema. So hilo ndo swali lake aliloleta kwangu akihitaji kupata ushauri. Mimi naanza kwa kusema hivi, maisha ya mtu ni ya kwake yeye mwenyewe kwanza, alafu wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo kitu chochote, maamuzi yoyote ambayo mtu anataka kuyafanya juu ya maisha yake, anatakiwa awe selfish, awe mbinafsi katika kujifikiria yeye kwanza kabla hajaanza kufikiria watu wengine kwamba mitazamo yao itakuwaje juu ya maamuzi yake. As long as hayo maamuzi ni maamuzi ambayo ni mazuri, ni maamuzi ambayo hayamuumizi mtu, hayamkwazi mtu, na kama akiamua kukwazika ameamua tu kukwazika, kwa sababu ni maisha, ni maamuzi ambayo yanagusa maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo mimi nataka kumtia moyo huyu kaka kwa kumwambia kwamba ni muhimu akahakikisha anatulia na kutuliza akili yake na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na faraja kwake, ambayo yatakuwa na maana kwake. Maswala ya ndugu, marafiki, jamaa, majirani ayaweke kando kwanza. Haya ni maisha yake. Akisha kuwa anafikiria kwa namna hiyo, itampa clarity kwenye kufikiria kwake juu ya namna sahihi ya kufanya maamuzi, na atajikuta anapata wepesi sana katika kufanya maamuzi. Hapa ninachokiona kwa asilimia kubwa ni kwamba mwenzetu huyu anataka arudi Tanzania. Mimi namuencourage aweze kurudi Tanzania, asijali maneno ya watu. Ni kweli alikosea, ni kweli amepigika, ni kweli mambo yameenda tofauti na alivyotarajia, ni kweli ana guilt conscious ya kusema kwamba pengine asingefanya hayo maamuzi, ni kweli anajutia maamuzi yake hayo kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi huwa nasema katika maisha lazima mtu ujifunze kusonga mbele. Lazima mtu ujifunze kusonga mbele. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kujikatisha tamaa, lakini pia usikubali kutafunwa na majuto ya vitu ambavyo tayari vimeshatokea. Unaweza ukajutia kwa muda, lakini ukachukua funzo ambalo umelipata kutokana na hicho kilichotokea. Hilo funzo ndio ukasonga nalo mbele katika kuangalia kwamba ni kwa namna gani utaweza kuboresha maisha yako. Kwa hiyo mimi niseme hakuna haja ya kuendelea kujuta, kujisikitikia, kuhuzunika, bali kuna haja ya kuchukua hatua ya kuto kuendelea kupoteza muda, kukaa katika nchi ambayo unaona haikupi fursa za kutosha za kuweza kufikia ndoto zako. Rudi Tanzania, rudi Tanzania tena ukiwa na moyo na ari na imani ya kwamba Mungu atakusaidia hapa Tanzania na utapata mafanikio. Mungu akuongoze, akupe njia, akupe maarifa ya kukuwezesha kuweza kupata hayo mafanikio, ya kukuwezesha kujua nini uanze nacho, nini ufanye, because unapokuwa katika mazingira kama hayo, desperation inakuwa kubwa, confusion inakuwa kubwa, lakini ukitulia na kuweka imani yako kwa Mungu na kusikiliza Mungu anakuelekeza nini, utapata njia, utapata uelekeo na maisha utaweza kupata fursa kuweza kupata mafanikio, kwa sababu unapokuwa huko Tanzania wewe una uwezo wa kupata fursa za aina zote kwa sababu ni nchini kwako. Na wengine waweke kwanza kando. Prove to yourself first kwamba unaweza na kwamba utaenda kupata mafanikio, na uamini kwamba utaenda kupata mafanikio ukiwa huku Tanzania. Halafu mafanikio yako yatazungumza yenyewe. Yaani hutokuwa na haja ya kuweza kujieleza sana kwa watu. Itajulikana kwamba ni kweli ulifanya makosa, ni kweli yani mambo hayakukuendea kwa namna ambavyo kwa namna ambavyo ulitaka. Lakini sio watu walioko huko ughaibuni tu wanaofeli, hata walioko hapa nchini wapo ambao wanafeli katika baadhi ya mambo au katika mambo mbalimbali.
Kwa hiyo usijichukulie kwamba kwa sababu wewe ulikuwa kule basi kesi yako ni exceptional sana. Ni kwamba mambo hayakwenda kama ulivyopanga na yanaweza yakamkuta mtu yoyote. So you take that, alafu unatafuta alternative nyingine ya kukuwezesha kufikia malengo na mafanikio. Naamini ushauri huu umekufaidisha wewe uliyetazama hii video, lakini utamfaidisha na yeye ambaye alinishirikisha kuhitaji ushauri wake. Kama una swala lolote ambalo ungependa kunishirikisha ili niweze kukupa ushauri ama niweze kushare hapa kwa ajili ya wewe kupata ushauri pia kwa wengine, usisite kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo nitaiacha, nitaipini hapo kwenye comment, tuweze kushirikishana. Unaweza ukaona jambo lako ni gumu sana, lakini kumbe ukimshirikisha mtu mwingine ni jambo jepesi tena ambalo lina utatuzi mzuri tu, na utajikuta unapata wepesi katika hiyo changamoto. Yote kwa yote, matamanio ya hii channel ni kuona kwamba wote tunaofuatilia hapa tunapata maendeleo, tunapiga hatua. Kwa hivyo nakushukuru sana. Kama hujasubscribe, please naomba usubscribe, na tutaonana tena katika video inayofuata. Bye for now.